Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani mimi katika wale mmoja ambao sikualikwa, lakini kwa ukarimu wetu watu wa Mombasa wenyewe kokote wendako wakaribishwa. Sasa mimi ninakuja hapa, nimekuja hapa, mimi naishi Kibokoni, mtaa unaitwa Crazy Boys. Kwa nini mtaa waitwa Crazy Boys? Manake watoto they are crazy. Kwa vile wako crazy, mongoka, Mongoka tunaambiwa ni illegal. Hizi nyingine tutafanya bidii pia tuweze kuzimaliza pole pole. Manake kama hizo drugs is not si illegal. Si illegal. Sasa hapa tuambiwa mongoka ni legal, watu watumie. Unaona? Ukija Kibokoni watoto wote wameathirika. Mimi nimekuja kwa niaba watu wa Kibokoni zaidi zaidi, although Mombasa nzima, lakini zaidi zaidi hapo Crazy Boys. Huwezi kupita kwa amani, eh? Watoto they are crazy crazy kweli, si urongo. Ushafahamu? Sasa mimi ombi langu hii mongoka sisi tusikubali. Maana tuambiwa watu wa Mombasa wenyewe wakarimu, hawana neno. Hasa hunu ukarimu wetu ndio uliotufanya sisi ikawa twaitwa mabwege. Mabwege. Sisi hatukubali, yani kila kitu tukubali. Haya basi sawa, mongoka ingie, haya ingie. Why? Hatukubali na hatukubali na wala hatutokubali.
Majina naitwa Afya Brook, Women Leader, Nyali Sub County, SUPKEM. Mimi ningependa kutoa resolution mojawapo ikiwa ni ningependelea tutumie wale vijana walioathirika na mogoka waweze kufanyiwa training hata kama ni a period of 1 month, ili wale wale vijana tunaweza tukawatumia wakarudi kwa wenzao kutoa nasaha ili tuweze kukomboa wale ambao wanatumia. Pili, resolution yangu ya pili ni kwamba tungewapa, nadhani walimu wa kwanza katika jamii huwa ni kina mama. Kwa hivyo tungependa elimu inayotokana na effects za mogoka wapewe sana kina mama ili tuweze kukomboa the younger generation ambao bado hawajakuwa exposed na mihadarati ya aina yoyote apart from mogoka, ili tuwe na future healthy generation. Asanteni.
Habari ya leo, habari ya leo. Mimi ni mchungaji, nimekuja kwa niaba ya Reverend Maria. Hili njambo linaumiza. Kwanza kama wamama, mtaa ninaokaa ni wa Kisauni. Inaumiza wakati ninaona vijana siku yote wakikaa katika kikao tu cha kutafuna. Hawana nafasi ya kwenda makazi. Wamama wakija mahali nafanya kazi na kuongea na wao kama wachungaji, wanalia mabwana hawako kwa nyumba, kwa sababu wanashinda karibu siku yote na usiku katika vikao. Hakuna njia tutaponya Mombasa tusipofikia kwanza wamama, tuanze kufundisha wamama. Wamama waanze kuwafundisha watoto kutoka kwa misingi. Kitengo kingine kinachoweza kuangaliwa kama resolution ni walimu. Walimu hushinda na watoto kutoka asubuhi mpaka jioni. Walimu wa viwango vyote kutoka primary mpaka secondary. Wakipewa mafundisho haya madhara ya muguka, wataweza kusaidia watoto. Kila kingine nataka kuita mwito kwa watu wa pwani. Tumekaa, shida na tabu imeingia pwani tukiwa tumelala. Tumeongopa kuongea kwa nafasi yetu. Kama tungesimama tuingie sote, wamama, wazee, tuondoe ile mipaka ya sexual size. Wanawake, wanaume waungane pamoja. Tukue na nguvu kwa pamoja, tutatoa sauti. Lakini mara nyingi wamama wameachwa nyuma na wamama wana nguvu. Wamama wataweza kunguza watoto zaidi katika kule chini. Kwa hivyo ninawahimiza wakati ule mnaita mikutano kama hii, wamama wapatikane kwa nguvu. Wamama watawasaidia. Nduru ya mama huingia mahali nduru ya mwanaume haiwezi ingia. Nguvu ya mwanamke huweza kupenya mahali mwanaume hawezi kupenya. Mwanamke ukaa na mtoto tangu ako kwa tumbo mpaka mwisho mtoto akioa, hata akiwa kwa jamii. Kwa hivyo usisheni wa mama katika mambo yoyote. SUPKEM Mewa, thanks for this opportunity na ni chance mzuri. Mungu awabariki na ninaomba hili liwe litaleta uponyaji kwa mji wa Mombasa. Mombasa is known for the wrong things. We are going to turn Mombasa for the best things. Tukiinua sauti katika nguvu, tutafanya Mombasa iwe ni mahali pa kuuliza mawaidha ambayo yatabadilisha Kenya. People will start from Mombasa wapate jibu la Kenya. Lakini kama tutanyamaza na tuachie watu wengine watuamulie, then things will go down na tutapoteza kizazi kinachokuja. Nikiangalia hapa ni vijana tu, tunaona wazee tu, tunahitaji vijana pia katika mikutano kama hii. God bless you, enable us tukashinde.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Momo Nzaro, natoka katika ofisi ya seneta, mwakilishi wa kina mama katika ofisi ya seneta. Mimi langu nitasema hivi, ikiwa wao wanaona ni cash crop, sawa, tumekubali watuletee, lakini watuletee michicha. Wapande michicha kwa wingi, tutanunua. Hata kama mtu hutaki kula, tutanunua hivyo hivyo, tutakula. Lakini watuseme ati kuwa cash crop ni mugoka. Mugoka hatuhitaji. Watoto wetu wamekuwa walala hoi kwa sababu ya migoka. Mtoto badala ya kuenuka kwenda kutafuta kibarua, mtoto anafikiria atashika panga saa ngapi akate mtu akapate shilingi 50 ya kwenda kununua mgoka. Jamanini, twaomba tushikamaneni, tushikamaneni kwa dini zote, tabaka zote, ili tupate natija ya jambo hili na tulikemee kabisa. Asanteni.
Bismillah. Assalamu alaikum. Haya. Assalamu alaikum. Kwa majina ni Latifa Mohamed, Secretary Mvita Sub County. Mimi nitaka kulenga county government wa make a bylaw of which itafanya hii muguka au any other drugs isiingie kwenye kaunti yetu. Ikiwa hawatatengeza bylaw itaingia hivi hivi. Wajua kila kaunti ina sheria zake. Ikiwa watanyamaza itapita, lakini wakimeka bylaw itapita. Na sisi tuko nyuma ya county government with Supreme, with SUPKEM and everybody. Tutasimama. Haya, thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wenzetu, amani ya Bwana iwafikie. Nitambue itifaki zote ambazo kwamba ziko hapa. Maoni yangu ni kwanza, nataka tuulizane, sawa, tunataka kuumaliza mgoka, lakini je, tukisema hawali mgoka manake bado wako maskani, wataenda wapi? Kwa hiyo mimi pendekezo langu, mimi ni mkazi wa Kisauni na nataka tu initiate haya mambo through sports, manake mara tukisema let's kick mgoka out of Mombasa, lakini through sports tuko na viwanja, na nikiangazia Kisauni technical school yetu iko Nyali. Kwa hiyo tukiangalia kwa Kisauni tuna viwanja, tukifanya michezo nafikiri kidogo tunaweza kupunguza haya madhara. Kwa hiyo tupate wale waathiriwa wa mgoka, na nikisema hivi mimi ni referee jamani, naomba kazi hapa. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mna pesa yenu na mimi napata yangu, na yule ambaye kwamba atafanya shughuli hii, na tuwe na scouting ya wale ambao kwamba wanafanya hivi, kwa sababu walaji wingi ni wachezaji mpira wazuri, na sasa hivi nasikia stadium inataka kutengenezwa, lakini wachezaji wako wapi? Wote wamekuwa waraibu. Mimi nimekosa kazi na wenzangu wamekosa kazi, na mama ntilie, watu wakicheza michezo ile mama ntilie atapata kazi. Ikiwa wewe ni mtu wa first aid utapata kazi pale. Kwa hiyo tuangamize mgokaa kupitia sports. Asanteni sana na Mungu awabariki paka mshangae.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.